World of Gospel News.
Mimi ni Boniface Magupa. Hii ni nzuri sana. Kwa kumalizia, kuna kitu kimekuja hapa haraka haraka sana. Sisi ni binadamu. Kuna namna pia watu wanakuwa wanatuzungumzia. Yani mtu anaweza akasema Magupa bana mlevi. Magupa bana, jamaa lile kali sana zinzi. Umeona eh? Yaani mtu sasa tu akasema. Umeona eh? Kwa sababu kimbano kumuonyesha uzinzi wangu uko wapi au ulevi wangu uko wapi.
Hajui, hawezi kusema.
Hajui. Ikija taarifa kwako kama hii Zoravo, mtu akasema Zoravo mlevi sana yule, hamumjui tu. Piga sana sigara. Zoravo ana mzinzi sana. Wewe unazipokeaje hizi? Na zilishai kuja?
Zinakuja, zipo nyingi. Na kwa mfano kama miezi kadhaa iliyopita miwili hapa nyuma, nimekuwa nikipokea story nyingi sana, rumors nyingi sana.
Ndio.
Lakini mimi nimejifunza kitu kimoja kwa Yesu.
Ndio.
Hamna mtu ambaye aliwahi kusemwa na hamna mtu aliwahi kuzushiwa vitu kama Yesu.
Ndio.
Yaani tusiende mbali. Mimi kipimo changu cha maisha yangu ya kila siku namtazama Yesu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo najifunza jinsi ambavyo Yesu alikuwa anakabiliana na hizo rumors. Kuna kipindi mpaka wakasema huyu anatoa pepo kwa pepo mkuu Beelzebul.
Bwana.
Yaani huyu jamaa ajifanya anaponya. Nakumbuka kuna attitude moja Yesu aliwahi kuwapa watu, ilikuwa gumzo kweli na mpaka leo imekuwa gumzo.
Ndio.
Akawaambia walivyomwambia anaponya watu na kutoa pepo kwa pepo mkuu Beelzebul. Aliwaambia, hakika nawaambieni, dhambi zote zinasamehewa, lakini isipokuwa ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na watu wengi huwa wanajiulizaga dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi? Sasa mimi niwape tu niwaambie watu.
Ndio.
Hakuna watu wa kuwa nao makini kama watu ambao Mungu amewachagua.
Yeah.
Yaani hata kama unasikia kitu chochote kuhusu mtu fulani, awe anafanya au afanyi, lazima uwe makini sana.
Ndio.
Kwa sababu anayetenda kazi ndani yake huwezi jua ni nani.
Ndio.
Sasa kitu ambacho Yesu alisema vile akawaambia wale watu, ilikuwa sio wanamsema yeye tena, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamchagua, amemwandaa kwa ajili ya kazi yake.
Ndio.
Haiwezekani Mungu akawa amemchagua Yesu aje afe kwa ajili ya ulimwengu, afanye huduma, alafu amalize, alafu watu tu wachache ambao wanajifanya wanajua sana waje waseme kwamba yale anayoyatenda sio kwa mkono wa Mungu ama sio kwa roho wa Mungu, ila ni kwa pepo mkuu.
Ndio. Sawa sawa.
Unanifahamu? Kwa hiyo Yesu ilibidi awaambie.
Nakupata vizuri.
Na mimi nawaambia watu, hakuna watu wa kuwa nao makini kama watu unaowaona wanamtumikia Mungu.
Ndio.
Wewe sio jukumu lako kumnyoshea mtu fulani kidole. Wewe huna mamlaka ya kumhukumu mtu fulani. Watu wanasema na huwezi ukawa control watu Magupa.
Yani kweli.
Huwezi ukawaonyesha, huwezi, wanasema hivi, wazungu wanasema justification is for the weak.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi siwezi nikawa natoka kwenye social media na natoka nakutana kila mtu ninayekutana naye najaribu kumprovia kwamba mimi siko hivyo ambavyo watu wanasema.
Sawa sawa.
Au nitakuwa ni mtu dhaifu sana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo huwezi ukawapruvia watu kwamba wewe ni mtu fulani, hufanyi kitu fulani, mimi bwana sinywaji pombe, mimi silalagi sijui na mimi sio mzinzi, sijui nini. Huwezi fanya hayo mambo yote, utaonekana wewe ni mtu dhaifu sana.
Yeah.
Unafahamu Magupa? Lakini kitu ambacho naweza nikawaonya watu na nikawashauri, usimnyoshee mtu kidole kabla hujajinyoshea wewe vidole.
Ndio. Sawa sawa.
Lazima ujiangalie wewe kwanza. Na hata kama umesikia maneno kuhusu mtu fulani, hebu kaa chini, muulize yule mtu.
Kweli.
Usiende, yani kwa sababu hakuna vita ngumu Magupa.
Ndio.
Vita ngumu kama vita ya maneno.
Yeah, kweli.
Kwa sababu katika vita vyote ambavyo Yesu amewahi kupitia kwenye huduma yake, Yesu, unajua attitude aliyoitoa alipoambiwa kwamba anatoa pepo kwa pepo mkuu Beelzebul. Hiyo pepo hiyo ya kuambia watu dhambi zote zinasamehewa lakini isipokuwa ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni kitu kigumu ambacho kimekuwa ni gumzo leo, kinagawa makanisa, kinagawa watu.
Ya kweli.
Unafahamu?
Ndio.
Sasa hiyo inaonyesha wazi kwamba vita ya maneno ni hatari sana.
Sawa sawa.
Ni bora ukawa unakabwa na wachawi usiku kuliko ukawa unapambana na vita ya kusemwa.
Da.
Watu wanasemwa wanakonda Magupa.
Ni kweli kabisa.
Watu mpaka wanajinyonga.
Jamani, hii tulikuwa tunamalizia tu. Inawezekana naye pia huwa unasemwa, inawezekana pia naye aibuka mengi.
Jibu umelipata kutoka kwa Zoravo vizuri. Hatuna haja ya kumention nani alinisema hivi, sijui mimi na huyu na nani. Jibu hili mimi naona kali yani limejitosheleza. Tunafunga kila kitu hapo.
Yeah.